Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema na huruma nyingi ametupa kibali tena kuiona asubuhi ya leo. Hakika ni jambo la utukufu kuweza kuona siku ya baraka, siku ya ajabu, siku ya muujiza. Tambua, this day has never been there and will never be there. This is a very special day. Ni siku ya tofauti sana, haijawahi kuwepo na haitakuwepo tena. Kwa hiyo tuna sababu nyingi za kwenda mbele za Baba na kusema, Mungu wetu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya rehema, kwa maana Bwana umetupa siku njema, siku ya utukufu na siku ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kutupeleka kwa ajili ya maombi, ninaomba tufungue Zaburi ya 97 tusome pamoja, na kisha tutaenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Zaburi ya 97. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 97. Nitasoma katika jina la Yesu, naomba tukwende pamoja. Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie. Visiwa vingi na vifurahi. Mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake. Moto hutangulia mbele zake, nao wateketeza watesi wake pande zote. Umeme wake uliuangaza ulimwengu, nchi ikaona ikatetemeka. Milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Na waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi mbingu yote, msujudini yeye. Sayuni imesikia na kufurahi, binti za Yuda walishangilia kwa sababu ya hukumu zako. E Bwana, maana wewe Bwana ndio uliye juu, juu sana kuliko nchi yote, umetukuka sana juu ya miungu yote. Enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Walinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Nuru imemzukia mwenye haki, na furaha wanyofu wa moyo. Enyi wenye haki, mfurahie Bwana na kulishukuru jina lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni jambo jema kumshukuru Bwana. Ni jambo jema kumwabudu yeye aliye na nguvu. Naomba ujue kitu kimoja katika yote. Kwa nini tunaamka asubuhi kuja kumsifu Bwana? Kwa nini tunachukua muda kwenda kumwabudu Bwana? Kwa nini tunafunga na kuomba kutafuta uso wa Bwana? Ninaomba nikupe sababu tatu ambazo zitatupeleka katika sehemu ya kwanza ya ibada yetu, ambayo ni kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. La kwanza, ukiangalia mstari wa 9, anasema Bwana ametamalaki, kwa sababu hakuna mwingine, na wala uulizi maswali, kwa sababu Mungu ndiye Mungu aliumba dunia. Na tambua ametupa uhai bure. Mungu ni tajiri. Mungu sio maskini. Angekuwa Mungu maskini angesema nini? Angetuminyia. Lakini ametupa excess. Wanadamu ni wengi sana duniani, lakini kila mtu Mungu akimpa neema ya kuweza kutoka, anatoka kwa utukufu wake. Ametamalaki. Mungu ni mkuu sana na anatisha. Lakini sababu ya pili ni kwamba kuna ulinzi kwa mtu yoyote ambaye anamwabudu Mungu. Dunia imejaa manyang'au wengi na imejaa vitu vingi sana ambavyo kazi yake ni uharibifu juu ya maisha. Na vingi hatuvijui kwa sababu mwanadamu ana muda mfupi sana. Tuna miaka kama 80 90 au 70 80 ya kuishi chini ya jua. Kwa mengi hatuyajui, ni wageni. Na mpaka unafika miaka 70, mimi sasa hivi naelekea miaka kama katikati ya maisha yangu, lakini bado najifunza vitu vingi. Kila napoitwa leo naona mambo mapya kabisa. Kwa hiyo ina maana kuna mambo mengi nataka kushikwa mkono na kuelekezwa njoo huku. Mwisho, kuna aina mbili za watu duniani ambao ni jambo la tatu. Kuna ambao wanamwabudu Mungu na kuna ambao hawaabudu Mungu. Ameamua. Mungu ameweka choice katika mambo ambayo Mungu amempa mwanadamu ni uhuru. Mungu halazimishi. Lakini kila kimoja ameweka kanuni. Ukimwabudu Mungu na kutembea na Mungu, anasema hao wanyofu wa moyo, Mungu atawalinda nafsi zao. Ule mstari wa 10. Enyi mpendao Bwana uchukieni uovu, huwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wasio haki. Lakini upande wa pili pia, ukiamua kwenda katika njia za wasio haki, Mungu amekuruhusu, lakini kuna consequence, kuna principles, kuna vitu vimeshakaa tayari kwa ajili hiyo. Kwa sababu ya tatu ni kwamba unapotembea na Mungu anakulinda na wabaya ambao kila siku wanapanga mabaya. Na unapoona wabaya hususani watu wa mwilini. Mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 anaweka wazi kwamba jamani, vita vyetu sio yule ndugu unayemuona, no, ndani yake kuna kitu kingine, kuna mdudu ndani yake. Ndio maana naomba nikwambie, katika maisha yangu napoona mtu anakuja kwa namna ambayo ni ya tofauti, napambana na ile roho ndani yake, sio yeye. Mwanadamu anakosa, amefanya choice ambayo ni wrong kwa sababu anadanganywa na adui. Lakini kama yeye usipambane naye, pambana na roho mbaya, roho ya uovu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu na kusema, Baba, haya mambo matatu ni makubwa sana. Tunakushukuru kutupa sehemu ya watu ambao tunakuabudu wewe. Tunakushukuru kutupa sehemu ya watu ambao tunakutukuza na kuhimidi wewe katika jina la Yesu. Twende tuamke tuseme, Bwana tunakushukuru, tunakutukuza na kuabudu wewe peke yako katika jina la Yesu. Kwa maana matendo yako ni makuu, maana mambo unayofanya juu ya maisha yetu hakuna ya kufananishwa nayo. Pokea sifa, pokea shukrani. Hakuna Mungu kama wewe katika jina la Yesu. Kari rabos meke reba chindorobose makale robo chemeke mama ori robo sama. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa siku njema ya leo. Asante kwa asubuhi ambayo Bwana na kibali mbele za uso wako. Tuseme nini mbele za macho yako Bwana? Tueleze nini Bwana juu ya matendo makubwa ambayo umetenda juu ya maisha yetu. Tazama hata pale ambapo tulipungukiwa, tukashindwa kuwa Baba na namna ambayo Mungu ilikupendeza wewe, ulitusamehe na kutufutia dhambi zetu. Wewe ni Mungu tajiri sana, unatupenda, na katika upendo wako ndimo tunamokaa, ndimo tuliweka matumaini, ndimo tumeweka Baba imani yetu, ndimo tumeweka msimamo wetu, ndimo tumeweka Baba macho yetu kwako. Tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakushukuru sana wakati huu. Pokea sifa na shukrani Bwana. Hakika unastahili wewe, hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mungu wetu, tunasema asante asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya damu ya Yesu. Baba uhimidiwe, Baba utukuzwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni yule ambaye usiyeshindwa. Oriendorobosemekerema mikarabochemekerebuasianda rekabariandoroboshemekeremasiondorobosa, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku ambayo umetupa mbele yetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi nyingine ya leo, somo ambalo litatupeleka kwa ajili ya kwenda kumuomba Mungu asubuhi ya leo katika ibada yetu ya asubuhi linaitwa au limepewa kichwa cha somo, Baba naomba mlima huu. Baba naomba mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu katika mafundisho yake sehemu nyingi anasema, mkiwa na imani kama chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka, katupwe baharini, na utatoka. Mlima ni kama tatizo, ni kama changamoto katika maisha ya mwanadamu, lakini nyuma ya mlima ndipo kumejaa baraka. Kwa unapoomba mlima huu ni kwamba unaomba neema ya Mungu kushinda jaribu hili ili kwenda mbele. Maisha ya mwanadamu hayajajaa njia imenyoka. Mambo mengi ambayo ni baraka sana yamejificha chini ya mlima mzito, yamejificha nyuma ya pazia kubwa ambalo huwezi kulieleza. Kwa sababu hiyo tunaposema Baba ninaomba mlima huu, maana yake kwamba Mungu naomba nisaidie niweze kuiona kesho yangu iliyo njema. Sasa kuna mtu mmoja katika maandiko ambaye aliomba mlima, na ninaomba tuweze kwenda kumsoma. Anaitwa Caleb. Hebu tufungue kitabu cha Yoshua ile sura ya 14, na unaweza kupata nafasi ukasoma toka mwanzo, lakini naomba nianzie mstari ule wa 10, ingawa ni fupi sana, tunaweza tukaamua tukaisoma wote, lakini naomba tuanzie mstari wa 10 kwa sababu ya muda, ila ukipata nafasi tuangalie. Anasema, labda tuanzie mstari wa 6 ili tuweze kuelewa wote. Anasema, wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune yule Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alimwambia Musa huyu mtu wa Mungu katika habari zangu na habari zako wewe, tulipo katika nchi ya Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende katika Kadesh Barnea na kuipeleleza hiyo nchi. Nami nimeletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale watu ndugu zangu waliokuwa pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Bwana Mungu wangu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati Bwana alipomwambia Musa neno hili, wakati Israeli waliokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi na nguvu zangu hivi leo kama ilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari yake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko, na miji iliyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje, kama Bwana alivyonena. Yoshua akambarikia, akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa Kiriath Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenzie wote katika hao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma. Bwana Yesu asifiwe. Baba, naomba unipe mlima huu. Sijajua mlima gani ambao unatakiwa upigane vita ushinde. Kuna milima aina tatu. Mlima wa kwanza ni mlima wa tabia. Inawezekana kuna tabia ambayo iko ndani yako ambayo imeshindwa kutembea katika njia za Mungu. Biblia inasema kwamba hao walio katika Kristo Yesu wameusurubisha mwili na kazi zake zote. Kama hujausurubisha mwili, mwili utaendelea kusumbua. Na masumbufu ya mwili yanatokana nini? Yanatokana na background. Yanatokana umekuwa vipi. Naomba nikwambie wazi, kuna vitu unatakiwa ukae chini ujichunguze maisha yako yanavyokwenda. Kuna tabia hazikupeleki mbinguni. Kwa mfano, kuna watu ambao wamekuwa na tabia ya uzinzi. Ni kwamba familia walizotoka hakukuwa na misingi ya kuwazuia wasio wazinzi. Kwa hata wamekuwa wakubwa na wengine mpaka wamefika kuwa maaskofu, wameendelea kuwa na tabia za uzinzi hata utu uzima. Na mnakuja kugundua mtu anaumbuka baadaye mpaka mnajiuliza analia kama mtoto mdogo, kwa sababu akusurubisha dhambi, mlima wa dhambi. Kwa kuna tabia ambazo mtu anazo. Kuna watu ambao wana tabia ambazo zimejengwa katika miili yao na maisha yao Kwa sababu alikotokea kumekuwa na hizo tabia. Kuna watu ambao ni walevi. Nimekutana na mchungaji ambaye ni mlevi, anajificha, anatamani kumtumikia Mungu, lakini ulevi hautoki ndani mwake. Mlima. Anataribu tabia ulevi iachie, anajificha nyuma ya pazia, anajificha nyumbani kwake, mke wake anajua siri nyingi. Na ndio maana sambuse mke wake anashindwa mpaka kusali naye, kwa sababu anajua tabia ambazo kina mama wanabeba vitu vingi sana katika mioyo yao ambazo zimejificha kwa mchungaji, na anajifanya kama vile mtu mzuri. Akija kanisani wakati mwingine anakuwa amekunywa pombe, akiongea katika lugha ya kiroho anakuwa amelewa, kwa sababu ni mazoea, anaona kama ni kitu cha kawaida. Nakumbuka siku moja katika mkutano fulani, mtu ametoka kufanya uzinzi na mmoja kati ya wanakwaya, alafu akapita mbele kwenye ibada, wanaimba kwa sababu ana sauti nzuri, watu wakaona kiroho, lakini Mungu akanionyesha. Nikasimamisha ibada, nikasema nasikia saa Oktoba, kama umefanya dhambi tubu. Nilishangaa yule mwanamke analia kupita kiasi, na yule baba anajaribu kumwangalia kwa sababu anajua basi yakomboa mambo. Nikawaita baadaye, nikauliza, wakasema ukweli. Na huyu jamaa akasema sirudi tena. Nikamwambia no, lazima usulubishe mwili. Usiposulubisha mwili utarudi kule kule tena. Mpendwa, Mungu anakupenda lakini anachukia dhambi. Anataka ufike hatua udeal with your flesh. Mlima huo usipouondoa nchi haitatulia, vita havitakoma. Wana wa Israeli walipokuwa wameiba vitu vya shetani kama Lecho, yule Raheli mke wa Yakobo, shetani aliendelea kufuatilia. Huwezi kubeba mzigo wa shetani au dhambi alafu ukategemea utakuwa na uhuru na Mungu. No, mapepo yatazidi kupata nafasi, utakuwa upenyo wa kukudhalilisha kila siku. Mwingine ana tabia uongo, anakuja kuhubiri kanisani, anatoa mifano ya uongo. Asemi kama ni mfano, anasema ndio ukweli aliouona, lakini kumbe ni muongo. Mwingine anatembea katika uongo, hawezi kukaa kimya bila kupiga fix, ni muongo tu. Mwingine ana tabia uzembe, ni mvivu naturally. Angeweza kuwa amefanya mambo makubwa, amekuwa na utajiri mkubwa, lakini mtu anapenda kulala. Your background establish your future. Usipodili nayo mwili, tabia za mwili usipozimaliza zinakusumbua. Na naomba nikwambie wazi, kuna mmoja akasema sirudii tena uzinzi. Baada ya miezi miwili tena akarudia. Mpendwa, Mungu anataka urudi kwa Roho Mtakatifu. Nakwambia Roho Mtakatifu, jambo hili limenishinda, nahitaji msaada, nipe mimi mlima huu uondoke kwangu. Roho Mtakatifu atakuumba upya, atakupa neema ya kutoka katika jambo ambalo linakusumbua. Wengine wana tabia ambazo ni za ajabu sana, kwa sababu miili yao ilikotoka katika background inawasumbua. Kuna mtu ana tabia ya kutumia pesa ovyo, akishika pesa moto unawaka mikononi, zikiisha pesa anajuta. Sio kwamba ni nini, lakini tabia iliyojengwa toka mdogo. Mlima, ameokoka, anampenda Mungu, lakini kuna kitu kimekamata maisha yake kigumu. Wengine wa maskini, hata afanye nini atarudi kwenye umaskini tu, hawezi kutoka na innovation program yoyote. Kwa kuna tabia za mwili ambayo inahitaji ukae chini, utulie na Roho Mtakatifu, mwambie Baba, nahitaji liondoke. Mlima wa pili. Mlima wa pili ni mashambulizi ya adui. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, akazunguka huku na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Kumbe kuna maonevu yanaitwa maonevu ya nani? Ya Ibilisi. Ina maana gani? Kuna watu wanateswa na mapepo. Sasa nimekwambia tabia za mwili. Maadui wakubwa Mkristo ni mwili, ni shetani na dhambi. Sasa mwili na shetani wanashirikiana kwa ajili ya dhambi, kwa sababu wanajua dhambi imetutenga na Mungu. Dhambi ilimfanya Mungu amtoe mwana wake pekee aweze kuja duniani. Lakini kuna maonevu ambayo sio dhambi, ni adui ametengeneza wigo kwa ajili ya mateso.
Kuna watu wana magonjwa, mlima mkubwa wa magonjwa, hakuna namna anaweza kutoka. Kalebu alikaa miaka mingine 45, lakini unahitaji nguvu. Unaweza kuwa umepigana vita sana. Leo natamani kupitia maombi haya ukapate nguvu ya kutoka katika magonjwa. Leo kupitia maombi haya natamani ukapate nguvu ya kushinda dhambi. Leo kupitia maombi haya natamani ukapate kuwa na uhuru na vita vikakome. Na Mungu yuko kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu kazi ya Mungu sio kuhukumu. Kazi ya Mungu ni kusaidia ushinde vita hivyo. Ndio maana alimsaidia Kalebu. Lakini pia tambua, Mungu hachelewi wala hawai. Kwa wakati ambao umekusudiwa na kwa maombi yako, Mungu atafanya zaidi ya vile ambavyo unawaza na kufikiri katika jina la Yesu. Kwa asubuhi ya leo tunapoenda katika vita, naomba upate nguvu mpya. Kalebu hakusema nimepigana vita nimechoka. Oh, ninatamani maneno ya Kalebu yaingie kinywani mwako. Anasema hata sasa mimi nina nguvu zangu kama nilivyokuwa siku za Musa alivyonituma, na nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, na kwa vita na kutoka nje na kuingia ndani. Biblia katika kitabu cha Isaya ile sura ya 40, Isaya sura ya 40 anasema hao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Hebu tuangalie Isaya 40 mstari wa 31, anasemaje? Anasema bali hao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mgoje Bwana kwa ajili ya kuondoa mlima huo. Vita sio vya kwako. Ukipigana hiyo vita mwenyewe haiwezekani. Ukimsoma vizuri Kalebu anasema kwamba Bwana amenipa nguvu hata leo, amenipa uhai mpaka leo, amenilinda na mabaya, ana uwezo wa kunisaidia nikashinda vita hivi. Hivyo jitafakari, una mlima gani mgumu kwako? Wengine wana milima ya pesa, wengine wana milima ya dhambi, wengine wana milima ya uzembe, wengine wana milima ya kushindwa kuhubiri Injili, wengine wana milima ya kushindwa kwenda mbele. Usiku na mchana, vita vyetu si juu ya damu na nyama, juu ya falme, juu ya wakuu, juu ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana vitu ambavyo hatuvioni kwa macho, lakini tunapaswa kuitia nguvu miili yetu. Tunaviona, tunavihisi, na tunahisi hapa kuna mzigo. Hii ugonjwa sio kwangu, huu ugonjwa ni wa adui. Naomba nikwambie leo, Mungu anataka kukupa utulivu na ustarehe pande zote. Mwambie Baba, naomba mlima huu ukapate kung'oka na ukatupe baharini. Nipe mlima huu ukapate kuondoka, nikawe na mamlaka juu ya mlima huu. Mlima usinishinde, bali nikapande juu ya mlima na kuushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Sema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Wema na ukarimu wako ni mpya kwangu kila asubuhi. Nashukuru kwa ajili ya ulinzi, nashukuru kwa ajili ya damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya afya. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, hakika sitamaliza mwaka huu kwa aibu na huzuni katika jina la Yesu. Baba, mwaka 2022 sitaumaliza kwa aibu, bali nitamaliza kwa ushindi. Mlima huu wa mwaka 2022 nitaushinda katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hakika kabla mwaka huu hujaisha nitakaa katika kiti cha utukufu nikilitukuza jina lako kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila nguvu ambayo inasema nimeishiwa, imenimaliza katika maisha yangu, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu. Kila nguvu ambayo inasema imenimaliza katika maisha yangu, naomba ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya nguzo ambayo inazuia ambayo inachelewesha mpenyo wa maisha yangu ikapate kuvunjika na kuharibika kabisa katika jina la Yesu.
Ambayo inachelewesha mpenyo wa maisha yangu ikapate kuvunjika na kuharibika kabisa katika jina la Yesu.
Baba, naomba kila nguzo ya ucheleweshaji, kila mnara wa ucheleweshaji, naomba ukapate kukatika na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, naomba kila nguzo ya ucheleweshaji, kila mnara wa ucheleweshaji, naomba ukapate kukatika na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninaharibu na kusambaratisha kila aina ya miungu, kila aina ya mapepo, kila madhabahu ya giza ambayo inajitukuza kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninaharibu na kusambaratisha kila aina ya miungu, kila aina ya mapepo, kila madhabahu ya giza ambayo inajitukuza kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba uinuke asubuhi ya leo na ukayapange upya maisha yangu kwa ajili ya mafanikio yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba uinuke asubuhi ya leo ukayapange upya maisha yangu kwa ajili ya mafanikio yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu.
Baba, naomba uinuke ukayapange upya maisha yangu kwa ajili ya mafanikio yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu.
Baba, naomba uinuke ukayapange upya maisha yangu kwa ajili ya mafanikio yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu.
Ninakataa roho ya maskini, ninakataa roho ya kurudi nyuma, ninakataa dhambi katika jina la Yesu.
Ninakataa roho ya umaskini, ninakataa roho ya kurudi nyuma, ninakataa dhambi katika jina la Yesu.
E Roho Mtakatifu wa Bwana, usiondoke ndani yangu, nipe ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu wa Bwana, usiondoke ndani yangu, nipe ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba upumue kwa ajili ya maisha yangu mema, kwa ajili ya hatima yangu njema katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba upumue kwa ajili ya maisha yangu mema, kwa ajili ya hatima yangu njema katika jina la Yesu.
Baba, ukabadilishe historia yangu, ninahitaji badiliko la historia katika jina la Yesu.
Baba, ukabadilishe historia yangu, ninahitaji badiliko la historia katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba aibu isiwe juu yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba aibu isiwe juu yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba aibu isiwe juu yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba aibu isiwe juu yangu katika jina la Yesu.
E Mungu wa Yusufu, naomba uinuke, naomba utukufu wangu ukapate kung'aa katika jina la Yesu.
Ee Mungu wa Yusufu, naomba uinuke, naomba utukufu wangu ukapate kung'aa katika jina la Yesu.
E Mungu wa Yusufu, inuka Bwana, naomba utukufu wangu ukapate kung'aa kama ulivyokusudia katika jina la Yesu.
Ee Mungu wa Yusufu, inuka Bwana, naomba utukufu wangu ukapate kung'aa kama ulivyokusudia katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mkono wa adui ambao unasambaratisha ongezeko langu ukapate kukauka katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila mkono wa adui ambao unasambaratisha ongezeko langu ukapate kukauka katika jina la Yesu.
Kila mkono wa adui ambao unasambaratisha ongezeko langu ukapate kukauka katika jina la Yesu.
Kila mkono wa adui ambao unasambaratisha ongezeko langu ukapate kukauka katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila baraka ambazo Yesu alizikamata kwa ajili yangu na kuziachia kwenye maisha yangu pale msalabani, zikapate kunitafuta na kuwa juu yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila baraka ambazo Yesu alizikamata kwa ajili yangu na kuziachia kwenye maisha yangu pale msalabani, zikapate kunitafuta na kuwa juu yangu katika jina la Yesu.
Ewe magonjwa, unangoja nini ndani yangu?
Ewe magonjwa, unangoja nini ndani yangu?
Toka, toka kwa jina la Yesu.
Toka, toka kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila laana kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ambayo inafanya kazi kinyume na mafanikio yangu, ikapate kuvunjika katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila laana kutoka nyumba ya baba yangu, kutoka nyumba ya mama yangu, ambayo inafanya kazi kinyume na mafanikio yangu, ikapate kuvunjika katika jina la Yesu.
Kila laana kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ambayo inafanya kazi kinyume changu, ikapate kuvunjika katika jina la Yesu.
Kila laana kutoka nyumba ya baba yangu, kutoka nyumba ya mama yangu, ambayo inafanya kazi kinyume changu, ikapate kuvunjika katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachovya kichwa changu katika damu ya thamani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachota kichwa changu katika damu ya thamani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachovya miguu yangu kwenye damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachota miguu yangu kwenye damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kufupisha maisha yangu ikapate kufa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kufupisha maisha yangu ikapate kufa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Ewe maradhi ambayo yanataka kufupisha maisha yangu, sifi, nitaishi, ni utangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu.
Ewe maradhi ambayo kufupisha maisha yangu, sifi, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kile kilichomshinda baba yangu, ile dhambi iliyomshinda baba yangu, ile dhambi iliyomshinda mama yangu, ile dhambi iliyomshinda baba yangu, ile dhambi iliyomshinda mama yangu, ninaomba Bwana nipate kukishinda dhambi ya uongo, dhambi ya uzinzi, dhambi ya mambo mabaya, dhambi ya uchafu, dhambi ya umaskini.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kile kilichomshinda baba yangu, ile dhambi iliyomshinda baba yangu, ile dhambi iliyomshinda mama yangu, ile dhambi iliyomshinda baba yangu, ile dhambi iliyomshinda mama yangu, ninaomba Bwana nipate kuishinda dhambi ya uovu, dhambi ya uzinzi, dhambi ya mambo mabaya, dhambi ya uchafu, dhambi ya umaskini.
Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu.
Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wangu, kile ambacho kilimzuia baba yangu asifanikiwe, baba yangu asikuheshimu wewe, ninaomba kisifanye kazi katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba Mungu wangu kile ambacho kilimzuia baba yangu asifanikiwe, baba yangu asikuheshimu naomba kisifanye kazi katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Sitaishia pale ambapo baba yangu aliishia, sitaishia pale ambapo mama yangu aliishia, bali nitaenda juu kwa utukufu nikimtukuza Bwana katika jina la Yesu.
Sitaishia pale ambapo babangu aliishia, sitaishia mamangu aliishia, bali nitaenda juu kwa utukufu nikimtukuza Bwana katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaenda hatua kubwa kuliko hata babu zangu, kama Caleb mtumishi wako ambaye alijaa na roho wa Mungu akaweza kushinda na kwenda mbele sana kuliko hata kizazi chake, kwa sababu alikutii wewe.
Baba, katika jina la Yesu, ninaenda hatua kubwa kuliko hata babu zangu, kama Kalebu mtumishi wako ambaye alijaa na Roho wa Mungu akaweza kushinda na kwenda mbele sana kuliko hata kizazi chake, kwa sababu alikutii wewe.
Ninaomba nguvu mpya ya kwenda mbele sana kuliko hata kizazi changu katika jina la Yesu.
Ninaomba nguvu mpya ya kwenda mbele sana kuliko hata kizazi changu katika jina la Yesu.
Ninaomba nikainuke zaidi ya ukoo wangu katika kukutii wewe katika mafanikio yote kwa jina la Yesu.
Naomba kainuke zaidi ya ukoo wangu katika kukutii wewe katika mafanikio yote kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mamlaka za kimila, mamlaka za kichawi, mamlaka za kishirikina kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, Ambazo zinakula watu, ambazo zinaharibu maisha ya watu, zipate kuungua moto asubuhi ya leo na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba mamlaka za kimila, mamlaka za kichawi, mamlaka za kishirikina kutoka nyumba ya baba yangu, kutoka nyumba mama Ambazo zinakula watu, ambazo zinaharibu maisha ya watu, moto asubuhi ya leo kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inasimama kati yangu na muujiza wangu, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inasimama kati yangu na muujiza wangu, naomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Nguvu yoyote ambayo inasimama katikati yangu na muujiza wangu, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Nguvu yoyote ambayo inasimama katikati yangu na muujiza wangu, naomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila nguvu ambayo inasababisha mimi nipate kutoka jasho bila matokeo yoyote, ninaomba hiyo nguvu kufa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kila nguvu ambayo inasababisha mimi nipate kutoka jasho bila matokeo yoyote, naomba hiyo nguvu kufa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila viatu vya udumavu ambao vimedumaza maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kimwili, mafanikio yangu, ninaomba roho inaitwa udumavu kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila viatu vya udumavu ambavyo vimedumaza maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kimwili, mafanikio yangu, naomba roho inayoitwa udumavu kufa kwa jina la Yesu.
Chochote kilichodumaa kwenye maisha yangu kufa kwa jina la Yesu.
Chochote kilichodumaa kwenye maisha yangu kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila viatu vya uozo, kila viatu vya uharibifu, ninaomba vikapate kuharibiwa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, vya uozo, vya uharibifu, ninaomba vikapate kuharibiwa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba msingi wa maisha yangu, naomba msingi wa hatima yangu ukapate kupona kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba msingi wa maisha yangu, naomba msingi wa hatima yangu ukapate kupona kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba wale wanaoharibu hatima, wale wanaoharibu maisha ya watu washindwe juu ya maisha yangu na kuangamia milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba wale wanaoharibu hatima, wale wanaoharibu maisha ya watu washindwe juu ya maisha yangu na kuangamia milele kwa jina la Yesu.
Baba, ninakiri na ninatabiri kwamba mimi nitakuwa nyota katika kizazi changu kwa jina la Yesu.
Baba, ninakiri na ninatabiri kwamba mimi nitakuwa nyota katika kizazi changu kwa jina la Yesu.
Baba, ninakiri na ninatabiri kwamba mimi nitakuwa nyota katika kizazi changu kwa jina la Yesu.
Baba, ninakiri na ninatabiri kwamba mimi nitakuwa nyota katika kizazi changu kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, hakika mimi nitamiliki macho na masikio ya wao wanaonisikiliza katika jina la Yesu.
Baba yangu, baba yangu, hakika mimi nitamiliki macho na masikio ya wao wanaonisikiliza katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, mimi nitakuwa na macho yanaona, nitakuwa na masikio yanayosikia.
Baba, katika jina la Yesu, mimi nitakuwa na macho yanayoona, nitakuwa na masikio yanayosikia.
Ninakataa upofu, ninakataa uziwi katika jina la Yesu.
Nakataa upofu, nakataa uziwi katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, hakika ninainuka kwa moto na ninang'aa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, hakika ninainuka kwa moto na ninang'aa kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kila mkakati wa shetani, kila mkakati wa wachawi, kila mkakati wa mapepo kinyume cha hatima yangu, ninaomba mkakati huo ukapate kufa katika jina la Yesu.
Baba yangu, baba yangu, naomba asubuhi ya leo kila mkakati wa shetani, kila mkakati wa wachawi, kila mkakati wa mapepo kinyume cha hatima yangu, naomba mkakati huo ukapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote inayotaka mimi nife kabla sijaona utukufu wako, ninaomba Baba hiyo nguvu ikafe yenyewe katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote inayotaka mimi nife kabla sijaona utukufu wako, ninaomba Baba hiyo nguvu ikafe yenyewe katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nguvu yoyote ya bahati mbaya katika maisha yangu ipate kufa kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba nguvu yoyote ya bahati mbaya katika maisha yangu ipate kufa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila aina ya ugumu katika maisha, kila aina ya matatizo katika maisha, Baba, ninaivunja, ninaiharibu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila aina ya ugumu katika maisha, kila aina ya matatizo katika maisha, Baba, ninaivunja, ninaiharibu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila Israeli ambaye ni mharibifu, ambaye anaharibu Israeli wangu, kila msumbufu wa Israeli wangu katika maisha yangu, ninaomba akapate kupigwa na kuharibiwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila Israeli ambaye ni mharibifu, ambaye anaharibu Israeli wangu, kila msumbufu wa Israeli wangu katika maisha yangu, naomba akapate katika jina la Yesu.
Kila ndoto ya uovu ambao adui amepandikiza ndani yangu, ninaifuta, ninaifuta katika jina la Yesu.
Kila ndoto ya uovu ambayo adui amepandikiza ndani yangu, ninaifuta, ninaifuta katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo, laana zozote kama sumaku, laana za sumaku katika familia, katika nyumba baba yangu, ninavunja laana, ninavunja laana, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo laana zozote kama sumaku, laana za sumaku katika familia, katika nyumba ya baba yangu, ninavunja laana, ninavunja laana, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inapaa ili kuharibu mafanikio yangu, ninaomba nguvu hiyo anguka chini, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inapaa ili kuharibu mafanikio yangu, ninaomba nguvu hiyo anguka chini, kufa kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ambayo inapaa kwa ajili ya kuharibu mafanikio yangu, ninaomba nguvu hiyo anguka chini na kufa kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ambayo inapaa kwa ajili ya kuharibu mafanikio yangu, naomba nguvu hiyo anguka chini na kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kelele zozote kutoka kaburini zipate kunyamaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kelele zozote kutoka kaburini zipate kunyamaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Kelele zozote za kaburi zinazoniita mimi, ninaomba zipate kunyamaza katika jina la Yesu.
Kelele zozote za kaburi zinazoniita mimi, naomba zipate kunyamaza katika jina la Yesu.
E Bwana, naomba uinuke asubuhi ya leo, badilisha historia ya familia yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba uinuke asubuhi ya leo, badilisha historia ya familia yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba uinuke asubuhi ya leo, badilisha historia ya familia yangu katika jina la Yesu.
Baba, naomba uinuke asubuhi ya leo, badilisha historia ya familia yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru maana we ni mwema.
Baba, nakushukuru maana wewe ni mwema.
Asante, unatenda mema.
Asante kutenda mema.
Ninaomba asubuhi ya leo ukanipe nguvu za kuweza kubadilisha historia ya familia yangu Kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, kutoka watu wa dhambi kwenda kwenye watu watakatifu, katika jina la Yesu.
Naomba asubuhi ya leo ukanipe nguvu za kuweza kubadilisha historia ya familia
Mimi na kizazi changu nimeamua kumtumikia Mungu, na kwa sababu umeniumba katika familia hii Baba, ninaomba neema na rehema kwa ajili ya ndugu zangu wote wakapate kupona na kuwa huru katika jina la Yesu. Baba, ninaomba historia ya maisha yangu ikaandikwe upya. Ninaomba mlima huu ambao umekuwa na watu wanaosumbua maisha yangu ukapate kukatiliwa mbali katika jina la Yesu. Baba, naomba unipe nguvu za kushinda mlima huu na kufanya mambo ambayo ni makusudi yako katika kizazi changu. Baba, maisha yangu yakaandika historia ya utukufu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya huduma ya Success. Ninaiombea neema Bwana, naiombea neema Baba, ninaomba ikatimize kusudi ulioliweka chini ya jua. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ulinzi maalum kwa ajili ya huduma ya Success. Ninaomba ulinzi maalum kwa ajili ya huduma ya Success. Baba, ukaipe kibali ili ikafikie lengo ambalo umekusudia katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Bwana wa mabwana. Hakika umetamalaki. Wewe unaweza, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naomba ukuaji wa huduma ya Success. Tunaomba kibali Bwana, huduma ikapate kutimiza lile kusudi uliloliweka katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Baba, pokea shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki sana. Hakika imekuwa ni maombi maalum ya ushindi, maombi maalum ya baraka katika jina la Yesu. Naomba tusome pamoja kitabu cha Mithali wakati tunamalizia ile sura ya 11. Mithali sura ya 11. Naomba utambue lolote ambalo umemwomba Mungu asubuhi ya leo limekuwa. Anasema mkiomba lolote mkaamini kwamba mmepokea, limekuwa leno. Anasema na huu ndio ujasiri tulionao, tukiomba chochote kwa Baba ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Mithali ya 11 tunamalizia hapo. Mizani ya daa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa umpendeza. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Ukamilifu wao wenye haki utaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza. Mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Haki yake mtu mkamilifu itamwongoza njia yake, bali mtu mwovu ataanguka kwa uovu wake. Haki yake wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila zao wenyewe. Mtu mwovu atakapokufa, taraja lake lapotea, na matumaini ya uovu huangamia. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki wastawipo, mji hufurahi, waovu waangamiapo, watu hupiga kelele. Mji hutukuzwa kwa baraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Asiye na akili humdharau mwenzie, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Mwenye kitango akisingiziwa hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa shauri huja wokovu. Amdhaniaye ndugu mgeni, amdhaminie mgeni hakosi ataumia. Achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Mwenye rehema huitenda neema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake. Mtu mwovu hupata mshahara wa udanganyifu, apandaye haki ana thawabu ya uhakika. Haki huelekea uzima, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Mwenye kuarifu moyoni ni chukizo kwa Bwana, walio wakamilifu katika njia zao humpendeza. Hakika mtu mwovu hatakosa adhabu, bali wazao wa mwenye haki wataokoka. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Haja ya mwenye haki ni mema tu, bali kutaraji kwake mtu mwovu ni ghadhabu. Kuwa huongezewa zaidi.
Atawanyaye, lakini
Kuna azuiaye isiyo haki, lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlani. Azuiaye nafaka, baraka itakuwa kichwani, auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani kwake. Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yatamjia. Azitegemeaye mali zake ataanguka. Mwenye haki atastawi kama jani, nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mwenye moyo wa akili. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, bali muovu na mkosaji si mara nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni maneno mazito ya hekima. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hekima asubuhi. Na hapa nafika mwisho wa maombi yetu ya asubuhi. Naomba twende tukakiri wote neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Mungu akubariki katika.